Unaangalia Juu Media.
Continuons avec les échanges d'expériences. We are honored by the presence of Her Excellency First Lady of Zanzibar. And now she will share with us the experience of Zanzibar. But first of all, let me invite you, Excellencies, distinguished guests, to follow a documentary that we talk about the experience of Zanzibar Maisha Bora Foundation, a foundation belonging to Her Excellency First Lady of Zanzibar. Amashi menshi cyane kuri iyo reresi. After that documentary, this is now the time to closely follow the First Lady's testimony on Zanzibar's initiative in relation to the topic of the forum.
Amahoro. Napenda kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa waandaaji wa mkutano huu, kwa kweli kwa kunipa nafasi ya kipekee kuweza kuelezea nini ninafanya Zanzibar na taasisi yangu ya Zanzibar Maisha Bora Foundation. Nasema asanteni sana. Vile vile niwashukuru hadhara hii kwa kuweza kutuvumilia na kutizama hii filamu yetu fupi. Bila nyinyi ilikuwa haina maana kuonyeshwa. Kwa hiyo najua mmeniridhia, mmenivumilia, asanteni sana. Kama tulivyoona, natumaini mmeona nini ninafanya Zanzibar, mmeona dira yetu ya Zanzibar Maisha Bora Foundation. Lakini sasa niseme kwamba katika asilimia kubwa ya mlichokiona kilikuwa ni katika kipindi cha mwaka mmoja na kidogo kuelekea kwenye mwaka wa pili. Sasa tuko kwenye mwaka wa pili katika utekelezaji wa mpango wetu mkakati katika afua mbalimbali au initiatives mbalimbali katika jamii ili kufikia maendeleo endelevu. Naomba tu nielezee sasa mafanikio. Mmeona kwamba moja kati ya kipaumbele chetu ni kuwasaidia kina mama wakulima wa mwani. Mmeona kina mama wakiwa baharini. Niseme katika vikundi hivyo mafanikio yake ni kwamba tumeweza kufikia vikundi 18 vya kina mama na vijana wakulima wa mwani, na kama tuliweza kusikiliza vizuri, asilimia 98, I mean, more than 90% niseme ya wakulima wa mwani ni wanawake. Kwa hiyo ni eneo ambalo mimi lilinivutia nikijua tunafikia yale maendeleo ya nchi yetu, kwa sababu kama toka jana tunasema na leo tunasema, bila mwanamke hamna maendeleo. Sasa mwani una faida gani? Kama nilivyosema ni chakula, kwa sababu kina virutubisho vingi, na hii kama chakula si cha binadamu tu, lakini na wanyama. Mwani unatumika kama dawa, mwani unatumika kama mbolea, watu wanatumia kwa mbolea. Lakini vile vile mwezi uliopita tarehe 30 nimezindua kampeni mpya inayoitwa Afya Bora Maisha Bora. Kwa hiyo hilo nililichukua at heart, na sasa limeenda zaidi kuzindua hii program ambayo sio tu tunafanya mazoezi, lakini tunafanya mazoezi, lakini mwisho tunasema lazima tucheki afya zetu, na tumeweza kufanya kwa kweli, imewasaidia watu wengi. Kambi yetu ya kwanza tumeweza kuwafikia watu 3,020, lakini Kampeni hii lengo lake ni kuwafikia watu 15,000 na tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu atatusaidia tutaweza kufikia kwenye lengo hilo letu hilo. Na baada ya kusema haya machache, naomba tu niseme Zanzibar Maisha Bora Foundation inakuhitaji wewe na kila mmoja wetu kwa hali na mali, tuungane tuweze kufikia ndoto zetu.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.